Kwa hiyo nimeona nimalize hotuba yangu, lakini pili, nina imani kubwa kuwa Watanzania wote tumefurahia ujio wa ndege yetu hii. Kama wapo ambao hawajafurahia, basi watapata tabu sana. Ndugu zangu, napenda pia nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kunialika ili nami niwe pamoja wa washuhudia wa tukio hili. Hali kadhalika nawashukuru wageni wenzangu waalikwa wote pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kwenye hafla hii. Ni wazi kuwa mmejitokeza kwa wingi kwa vile mnatambua umuhimu wa tukio hili kwa ustawi wa maendeleo na taifa letu. Ninawashukuru sana. Lakini nawashukuru sana wananchi wa Dar es Salaam ambao wameacha shughuli zao na kuja kwenye tukio hili. Vile vile napenda nitumie fursa hii kuishukuru kampuni ya Boeing ya Marekani ambayo ilikubali kututengenezea ndege yetu. Tunawashukuru sana. Nimefurahi balozi wa Marekani yuko hapa. Tufikishie shukrani zetu kwenye kampuni ya Boeing na waombe ile ndege nyingine ambayo nayo wanajitahidi kuikamilisha waikamilishe mapema. Waambie Watanzania wanahitaji sana ndege hiyo na fedha za kununua zipo na tumeshatanguliza za mwanzo. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mtakumbuka kuwa moja ya ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ahadi zilikuwa nyingi, lakini mojawapo ilikuwa ni kufufua shirika letu la ndege la Tanzania, yani ATCL. Kama mtakumbuka vizuri, wakati ule tunatoa ahadi hiyo, ATCL ilikuwa hoi bin tabani, ilikuwa na ndege moja, nayo ilikuwa ndogo, nafikiri ilikuwa inabeba watu 51, lakini ilikuwa inaoperate kwenye miji mitatu tu, mji wa Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Na ndege yenyewe ilikuwa kila mara inashinda kwenye karakana. Kwa